Kata tamaa, walivunjika moyo, hawakuwa na matumaini ya kuendelea na safari yao, japokuwa Mungu alikuwa amefanya mambo mengi katika safari yao. Unaweza ukaona kwamba Mungu aliwavusha katika bahari ya Shamu kwa mkono wake ulio hodari, waliyaona matendo makuu ya Mungu, Mungu akiwatendea. Mungu pia aliwapa kwale, aliwapa nyama wakiwa njiani, lakini pia Mungu aliwapa mana, kinaitwa chakula cha mbinguni. Lakini watu hawa haya mambo yote hawakuyaona, wakafika mahara sasa wakawa wamevunjika moyo na kukata tamaa. Ni kawaida kwamba inaweza ikatokea pia kwetu sisi, tunaweza tukawa tunasema hawa watu mbona kama hawakuwa na imani, lakini watu hawa si kwamba hawakuwa na imani. Haya mambo pia yanatokea kwetu. Mungu ametenda mambo mengi katikati yetu, lakini nafika mahara hatuoni ukuu wa Mungu, tunaona shida zinazotuzunguka. Maandiko yanasema watu hao walipofika hapa sasa, wakafika mahara kwamba wamekata tamaa na kuvunjika moyo, wakamnung'unikia Musa aliyekuwa mchungaji wao au alikuwa mchungaji wa kanisa la jangwani, wakamnung'unikia. Lakini manung'uniko hayo hayakuishia kwa Musa peke yake, lakini pia yalifika mbele za Mungu. Wakamwambia Musa, mbona umetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Bwana, maandiko anasema Bwana akatuma nyoka za moto wakiwa huko jangwani. Alipotuma nyoka za moto zikawauma watu wengi sana, wakafa kwa sababu ya ile sumu ambayo hawa nyoka wa moto walikuwa nayo. Tunafahamu pia sumu ya nyoka, mtu akiwa ameng'atwa na nyoka, sumu yake huwa hachukui muda mrefu, anaweza kufa kwa sababu ya makali ya hiyo sumu ambayo inakuwa imezunguka katika mwili wake. Ndicho kilichotokea kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo hawa nyoka wakawang'ata, walikuwa na sumu kali sana, wakawang'ata kwa sababu ya manunguniko ambayo walimnungunikia Mungu, walimnungunikia Mungu pamoja na Musa. Tafsiri yake ni nini? Kwamba watu hawa walipoteza matumaini, walipoteza imani. Hawakuendelea kumwamini Mungu tena, waliona kama Mungu amewatelekeza au Mungu amewaacha. Ndio maana waliingia katika hali ya kunungunika. Manunguniko sio mazuri, manunguniko sio mazuri. Wakati mwingine tunasema ni kama tunaponungunika ni kama tunapeleka matusi mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tunaondoa ile hali ya kumwamini Mungu. Inapoondoka ndani yetu, hivyo inaruhusu mambo mabaya kuingia kwetu. Kwa nini? Hapo ndipo mtu anapokuwa na hofu, anakuwa na mashaka. Na hofu mara zote tunasema ni fimbo ya imani. Sasa kama hofu ni fimbo ya imani, tafsiri yake kwamba huyu mtu hawezi kuendelea kwa kile ambacho alikuwa anakiamini. Kwa maandiko yanasema watu hawa walipomwendea Musa, wakamwambia Musa baada ya muda sasa kwamba wameona wenzao wakiwa wanakufa kwa sumu ya hawa nyoka. Wakamwendea Musa mchungaji wao, wakamwambia Musa, utuombee, tumefanya dhambi au tumemtenda Mungu dhambi, tunaomba utuombee kwa Mungu ili Mungu atusamee. Ndipo Mungu anampa maagizo sasa Musa ya kwamba Musa, tengeneza nyoka wa shaba ukamweke mtini. Hii ilikuwa pia ni kutabiriwa kwa Yesu Kristo. Nitakuonyesha hapa mbele kwa nini nasema ilikuwa ni kutabiriwa kwa Yesu Kristo. Musa alifuata maelekezo yale ambayo Mungu alimpatia, akatengeneza nyoka wa shaba na kumweka mtini. Maandiko anasema alipomweka akawapa maelekezo kwamba kila atakayeng'atwa na nyoka hawa wa moto, atakapomtazama huyu nyoka wa shaba, mtu huyu atapata kuishi. Lakini kuna watu ambao pia hawakuweza kumtazama nyoka wa shaba. Kwa nini? Kutokuamini kwao kuliendelea. Hivyo waliendelea kufa. Lakini kila ambaye alikubali ushauri ambao Musa alimwambia, mtu huyo alipata kuishi. Tunaona hapa maandiko anasema Musa akafanya nyoka shaba akaiweka juu ya mti, hata ikawa nyoka amemuma mtu huyu alipoitazama nyoka ya shaba akapata kuishi. Kitu gani ambacho nataka niseme usiku wa leo kwako ndugu msikilizaji wa kipindi hiki cha Neno la Uzima, Uponyaji na Miujiza ya Yesu Kristo. Inawezekana umekata tamaa kama watu hawa. Inawezekana umevunjika moyo, huoni matumaini.
Huoni chochote kikiendelea maishani mwako. Imefika mahala pia unaona kwamba haiwezekani, wakati mwingine umetamani kujinyonga. Na kushauri usiku wa leo kwamba yuko Yesu anayeweza kukutetea, yuko Yesu anayeweza kukupigania, yuko Yesu ambaye anaweza kukutendea muujiza katikati ya maisha yako, pamoja na kwamba unapitia changamoto ngumu. Kujinyonga sio suluhisho. Watu wengi wamefika mahali hapo kujinyonga kwa sababu hawakuona tumaini katikati ya maisha yao, wala hawakuona kufarijiwa. Lakini nataka niseme, acha kutoroka majukumu. Bado liko tumaini leo. Yesu Kristo anakupenda, anaweza kukuponya na kukufungua katika kifungo ulicho nacho, kama ambavyo alifanya kwa hawa watu ambao wana wa Israeli walikuwa wamekata tamaa, wamevunjika moyo. Akamwagiza Musa, tengeneza nyoka wa shaba. Lakini leo hatuna nyoka wa shaba, tunaye Yesu Kristo. Maandiko katika kile kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 3 fungu la 14 na 15 sema, kama vile Musa alivyomwinua nyoka wa shaba kule jangwani, kadhalika mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ambaye ni Yesu Kristo anazungumzwa hapa. Tumtazame Yesu, tuinue macho yetu tumtazame Yesu, maana ana uwezo wote wa kukusaidia katika shida ulio nayo. Anasema yeye alikuja kutafuta kilichopotea apate kukiokoa. Nani? Mimi na wewe tulikuwa tumepotea. Kwa nini ambacho nataka niseme kwamba bado liko tumaini. Weka matumaini yako kwa Yesu Kristo, atakusaidia, atakuponya. Haijalishi ni changamoto ya aina gani unaipitia, anaweza kukusaidia, anaweza kukuponya. Je, ni magonjwa? Inawezekana umeandamwa na magonjwa, magonjwa yamekuzunguka. Kila ukitazama kushoto huoni msaada, ukitazama kulia huoni msaada, ukitazama ndugu, inawezekana ndugu wamekukatia tamaa, wamekuuguza kwa muda mrefu, lakini inaonekana kama wamekukatia tamaa ya kwamba haiwezekani au hauwezi kupona. Tunajua hizi changamoto zipo katikati ya jamii. Inawezekana pia wametumia fedha nyingi, wamegharamia fedha nyingi kukutibu, lakini bado changamoto uko nayo. Nataka nikushauri usiku wa leo, inua macho yako, tazame Yesu Kristo. Anao uwezo wote wa kukuponya, anao uwezo wote wa kukufungua na kukusaidia pamoja na changamoto ulio nayo. Acha kunung'unika, acha kufadhaika, usipoteze mwelekeo. Inawezekana pia umeacha hata kwenda kanisani. Huoni kwako kwamba huoni ibada kama ni kitu cha maana kwako cha kukusaidia, lakini nataka nikwambie na kukushauri usiku wa leo, liko tumaini bado. Yesu Kristo anaweza kukufungua na kukuponya. Mwamini yeye, atakusaidia. Nimeona Yesu akiwafungua wengi, nimeona Yesu akiwaponya wengi, hata kupitia kipindi hiki, kwa kuwa kimekuwa ni kipindi cha baraka. Tunapata shuhuda nyingi, watu wakishuhudia vile Mungu amewafungua, vile Mungu amewatendea, vile Mungu amefanya katikati yao. Ngoja nikupe ushuhuda mdogo. Tulikuwa na binti moja pale kanisani. Yeye alifika mahala binti huyu ameolewa. Alipoolewa ikaonekana kwamba ni changamoto kupata mtoto. Japo haikuwa ni kwa muda mrefu hajapata mtoto, ilikuwa ni muda mfupi, lakini kule ambako alikuwa ameolewa, mama mkwe alikuwa akitaka muujiza wa haraka wa kupata mtoto, lakini walipokwenda kupima, madaktari walitoa ripoti kwamba binti hawezi kuzaa, lakini mwanaume kwamba yeye via vyake vya uzazi viko vizuri, anaweza kuzalisha. Kwa hiyo watu hawa walikata tamaa na kuvunjika moyo, lakini walikimbilia madhabahuni kwenda kuitazama madhabahu, wakiwa wanatamani Mungu angalau afanye muujiza wa kuwapa mtoto mmoja, lakini Mungu aliwashangaza sana. Yesu alichokifanya katikati yao, yule binti alibeba ujauzito, mwisho wa siku alijifungua watoto watatu, tunamuita mama watatu. Unaweza ukaona vile ambavyo Mungu amekuwa mwaminifu pamoja na changamoto ya huyu binti aliyokuwa akipitia. Mwisho wa siku Mungu akamshangaza, akampa watoto watatu badala ya mtoto mmoja ambao wao walitaka mtoto mmoja. Kwa hiyo huo ni ushuhuda tu mdogo au mfupi, lakini niko na shuhuda nyingi sana. Nimemwona Mungu akiwafungua watu, Mungu akiwatendea watu ambao ilionekana kwamba wameshindikana, watu waliwakatia tamaa, lakini Mungu aliwasaidia akawafungua walipomwelekea yeye na kumtazama Yesu Kristo. Ndio maana nakushauri usiku wa leo, hebu inua macho yako, tazame Yesu Kristo. Acha kuwatazama wanadamu, acha kuwatazama watu. Ni kweli inawezekana kuna watu ambao unawategemea.
Unaona kwako ni watu wa muhimu sana, lakini mwisho wa siku mwanadamu ni mwanadamu tu, anaweza kukata tamaa, ana ukomo wa uvumilivu. Inawezekana amekuvumilia sasa, wakati mwingine inawezekana hata azungumzi, lakini matendo yake yanadhihirisha kwamba mtu huyo amekuchoka. Yuko Yesu asiyekuchoka, yuko Yesu ambaye yeye hakuchoki, anahitaji kukusaidia. Inua macho yako, mtazame sasa, mwamini sasa, atakusaidia, atakusaidia na kukufungua katika shida ulio nayo. Kwa ushauri wangu mkubwa ni huo, ndio maana kipindi hiki kiko kwa ajili yako, kipindi cha neno la uzima, uponyaji na miujiza ya Yesu Kristo. Yuko Yesu mtenda miujiza, yuko tayari kukusaidia. Ni pale ambapo tu unafungua moyo wako. Kitabu kile cha Ufunuo sura ya 3 fungu la 20 kinasema, tazama nasimama mlangoni ninabisha, mtu akifungua mlango nitaingia kwake, nitakula pamoja naye. Yesu yuko malangoni pa moyo wako, anahitaji ufungue moyo wako akusaidie, akufungue na kukuweka huru, maana hiyo ndiyo kazi iliyomleta duniani. Nimekuonyesha vile ambavyo watu hawa wana wa Israeli walikata tamaa kwa sababu ya yale ambayo walikuwa wakiyapitia. Inafanana kabisa na yale ambayo tunakuwa tunayapitia. Kwa nini tuko duniani? Yesu akasema, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Dhiki alikuwa akizungumzia kwamba ziko changamoto kadha wa kadha ambazo tunazipitia, hivyo tujipe moyo na kumtazama yeye. Akasema mimi nimeushinda ulimwengu. Hivyo yeye kama kielelezo chetu hatuna budi kumfuata na kumwamini. Hivyo na kushauri kama mhubiri wa Injili ya Yesu Kristo, umwamini huyu Yesu akusaidie, maana nimeona wengi akiwasaidia, hata mimi binafsi amenisaidia, amenitoa mbali. Nilikuwa ni kijana ambaye kwa kweli tangu utoto wangu tabia zangu hazikuwa njema. Ifika mahala wazazi wangu walikata tamaa, lakini namshukuru Mungu alinisaidia katika utoto, aliniokoa na kunisaidia hata sasa ni mtumishi wa Injili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo sina mashaka naye, sina wasiwasi naye. Nimemwona akiwaponya wengi, akiwafungua wengi na kuwasaidia wengi ambao walikuwa na tabia zilizoshindikana au magonjwa au hali duni, lakini Yesu aliwasaidia. Ni rai yangu usiku wa leo, mwamini Yesu atakusaidia. Inua macho yako. Yeye ni nyoka wa shaba, anafananishwa na nyoka wa shaba. Ndio maana kile kitabu cha Injili ya Yohana ambayo tumesoma sura ile ya 3 mstari wa 14 anasema kama vile Musa alivyomwinua nyoka kule jangwani. Ilikuwa ni utabiri kwamba Yesu Kristo atakuja. Hii ilikuwa ni ishara ya kuonyesha nguvu ya Mungu ya uponyaji kwa watu. Iko nguvu ya Mungu ya uponyaji kwa watu. Hivyo inua macho yako, inua macho yako umtazame Yesu Kristo, atakusaidia na kukuponya. Ndugu msikilizaji wangu, popote ulipo, mwisho wa kipindi hiki nitaomba pamoja na wewe. Haijalishi wala sitakuuliza ni shida ya aina gani ulionayo. Ninachomwamini Mungu kwamba umbali haumzuii yeye kutenda. Iko nguvu isiyoonekana kwa macho ya kibinadamu, inatenda pasipokuwa na mipaka. Haijalishi popote pale utakapokuwa. Inawezekana unanisikiliza toka mbali, inawezekana ni maeneo ya Ushirombo au Bukombe na maeneo mengine ambapo redio ya Rubondo FM 105.3 inafika na umetega sikio lako kusikiliza kipindi hiki. Nataka nikwambie haujapoteza katika hiki ambacho unakisikiliza. Ninalo neno la matumaini, hili ndilo ambalo ninakuletea usiku wa leo. Inua macho yako, mtazame Yesu Kristo, atakusaidia, maana ana uwezo wote wa kukusaidia. Maandiko tumesoma hapa yanasema Musa akafanya nyoka wa shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuma mtu, alipoitazama, angalia maandiko haya yanasema alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Kwa hiyo wote waliomtazama nyoka wa shaba ambaye Musa alipewa maelekezo na Mungu walipata kuishi. Walipata kuishi. Maana yake nini? Walikuwa na uzima tena, hata kama walikuwa na changamoto, hata kama walikuwa sumu ilikuwa imeenea mwili mzima, lakini ile sumu ilimalizwa na nguvu ya yule nyoka wa shaba ambaye alikuwa ametengenezwa na Musa. Nataka niseme nini? Yesu anao uwezo wote wa kukufungua. Yesu anao uwezo wote wa kukuponya. Haijalishi jambo gani linakusumbua na kukutesa, yeye anayaweza yote. Yeye yuko juu ya mambo yote. Kwa hiyo nikutie moyo jioni ya leo. Inawezekana umenung'unika sana. Inawezekana umevunjika moyo na kukata tamaa, umekwenda kwa waganga wa kienyeji, lakini bado hauoni suluhu. Mwisho wa siku ni kama unafirisika sasa, kwa sababu vitu vingi umetoa, hauoni tumaini. Leo ninalo neno la matumaini kwako. Inua macho yako, tazame nyoka wa shaba, tazame Yesu Kristo, atakusaidia. Tazame Yesu Kristo. Nikupe ushuhuda mfupi huu.
Okay, sawa mtumishi wa Mungu, kabla
Mmoja ambaye alikuwa na mtoto mmoja. Huyu dada alikuwa na changamoto, tulikuwa tumfahamu, lakini tulikuwa kwenye hiyo huduma. Huyu dada historia yake sasa akasimulia, alikuwa amepagawa mapepo kwa muda mrefu sana. Walitafuta maeneo mengi ambayo wangeweza kupata huduma, lakini hawakuweza. Wakapita kwa waganga wa kienyeji ili waweze kuwasaidia. Mama yake anasimulia kwamba waliuza karibia kila kitu nyumbani wakitafuta msaada kwa waganga, lakini ilishindikana. Asante kwa Yesu Kristo aliyemfungua dada huyu baada ya kuja kwenye mkutano. Alimfungua dada huyu akapona, akawa mzima. Akawa mzima. Nini ambacho nasema? Nataka nikutie moyo kama ambavyo nimesema. Ninazo shuhuda nyingi ambazo nimemuona Yesu akiwafungua watu na kuwaponya. Sina mashaka naye, sina wasiwasi naye. Kwa hiyo haijalishi ni changamoto ya aina gani ambayo unapitia. Acha kupoteza fedha zako, acha kupoteza mali zako. Inawezekana pia ukawa kama huyu dada vile ambavyo alizunguka, alitembea kwa waganga wengi. Walimaliza vitu vyao nyumbani ambavyo vingewasaidia, vingekuwa msaada pia kwa familia, lakini walivitumia kwenda kwa waganga wa kienyeji, lakini hawakuweza kupata msaada. Kimbilia Yesu, mtazame Yesu, yeye anao uwezo wote wa kukusaidia. Ndugu msikilizaji wa kipindi hiki ambacho nimesema kimekuwa cha baraka popote unapo nisikiliza. Mtangazaji amekupa namba hapa kwamba ikiwa una changamoto, kwa sababu kipindi chetu pia kimejikita katika maeneo hayo. Tunahubiri, tunafundisha mafundisho hai na halisi ya neno la Mungu, lakini pia tuna ushauri, lakini pia tunafanya maombi na maombezi. Wakati mwingine ni kwa sababu ya muda katika kipindi hiki cha redioni. Pia kanisa letu umesikia mahali ambapo lipo pia ni eneo la Mbagala pale Mbagala sokoni, au eneo maarufu kama Katundu, lakini ni Kivukoni A. Liko kanisa pale linaloongozwa na mtumishi wa Mungu Daktari Robert Ngai. Sisi tuko pale tunatumika chini ya kanisa la AGGCI ambalo linaongozwa na mtumishi wa Mungu Robert Ngai. Tunakukaribisha pia eneo hilo, tuna huduma zetu pale, tunafanya karibia kila siku huduma zinafanyika. Lakini siku ya kusanyiko kuu au watoto tunapokusanyika ni siku ya Jumatano, siku ya Ijumaa kuanzia saa 9 mpaka saa 11. Lakini pia siku ya Jumapili tunaanza mapema kidogo, saa 1:30 tunakuwa na ibada ya Kiingereza, saa 1:30 mpaka saa 2:30. Lakini saa 2:30 mpaka saa 3:30 kuna ibada ya mafundisho ya neno la Mungu, shule ya Jumapili kwa watu wazima. Lakini baada ya hapo sasa saa 3:30 tunaanza ibada kuu. Kwa hiyo kwa ushauri, maombi na maombezi pia tunakukaribisha. Maombi ni bure, maombezi ni bure, ushauri ni bure. Njoo, Yesu Kristo atakufungua, Yesu Kristo atakuhudumia. Usiwe na mashaka, kama ambavyo nimesema, hatuna mashaka na Yesu tuliye naye. Hatuna mashaka, sina mashaka na Yesu ninayemhubiri, sina wasiwasi kabisa. Nirudie labda kwa kumaliza, ili nikuachie dakika chache hizi. Wewe ambaye unaweza kupiga simu basi uweze kupiga simu, lakini pia tuweze kufanya maombi na maombezi. Kwa hiyo tunaona watu hawa sasa baada ya kukata tamaa na kuvunjika moyo kwa safari ndefu ambayo walikuwa wamesafiri jangwani, walivunjika moyo na kukata tamaa na kupoteza matumaini, kuona kwamba haiwezekani kile ambacho Mungu alikuwa amewaidia. Kumbuka aliwaidia nchi ya ahadi kwamba mtakwenda kuirithi, na waliokuwa wameahidiwa ni babu zao. Babu zao ndio waliopewa haya maagizo au walipewa hii ahadi kwamba mtakwenda kuirithi nchi ya ahadi. Lakini haya yote hawa watu walikuwa wamesahau. Ni vile ambavyo pia kumbuka, inawezekana mlipanda gari moja, lakini Kuna watu walikufa kwenye hiyo gari baada ya ajali kutokea, lakini Mungu aliweza kukusaza. Hebu jaribu pia kuangalia haya kwamba bado Mungu anakupenda, ndio maana amekuacha wewe uendelee kuishi leo. Kwa nini sasa usimtazame yeye ili aweze kukusaidia na kukuponya? Kwa ni lai yangu kama nilivyosema awali, ni lai yangu usiku wa leo kukutia moyo na kukuletea neno hili la matumaini kama ambavyo nimekuletea. Yesu anakupenda, yuko tayari kukusaidia. Inua macho yako, mtazame sasa, uwe na imani naye.